Sisi mahasla akatuita takataka. Na ningetaka niambie the former prime minister, hawa wananchi na sisi wenyewe, we cannot be useful wakati tunalipa kodi, when paying taxes. We cannot be useful when we are voting for you and the other mabwenyenyes. Then we become takataka and unuseful when we request for a space on the table that makes decisions in this country. Nataka kumwambia aheshimu Wakenya wote, vile mama mboga wanauliza, vile watu wa bodaboda wanauliza, vile mahawker kama mimi nilikuwa hawker pale Thika tunauliza. Tunauliza maneno ya hawker ikikuwa discussed, maneno ya bodaboda ikikuwa discussed, maneno ya walala hoi na wenye wamelala njaa ikikuwa discussed, tukuwe na mwenye amelala njaa hapo, kwa sababu ndiye anaelewa maneno ya wenye wamelala njaa. Na pia Mheshimiwa Deputy Rais, mimi pale Kiharu naweka tiles kwa mashule ya primary schools. And every time I visit my local primary schools, nauliza hao wanafunzi what they would want to be in future. And Bishop, many times I get responses. Others tell me they want to be MPs. Others they want to be CSs. Others they want to be deputy presidents. Others they want to be president. Ama jukumu yangu na vile na mwito wangu nauliza siku ya leo. The dreams of those hustlers that I represent and the dreams of the hustlers and the children of hustlers that I represent, those dreams cannot be achieved because ati mtu mmoja ya kabila yao amefika kwenye wanataka kufika. Their dreams are separate from any other individual in their tribes. Na ni vizuri yule mtoto mdogo ambaye ni Mkalenjin ama Mkikuyu angetaka kuwa rais in future, they must never be disenfranchised because one of them has been president. Any young Luo in Nyando must never be disfranchised, never to become a prime minister because one of them was prime minister.